Kumekuwa na minong'ono mingi sana na hata sisi wa Tanzania tumekuwa tunajiuliza. Mheshimiwa Mpina aliombwa ushahidi bungeni lakini hakuleta. Tulibaki na maswali wa Tanzania baada ya kuona ule ushahidi, baada ya kupelekwa bungeni ule ushahidi ukapelekwa uraiani. Sasa sisi kama Watanzania tulitegemea Mheshimiwa Mpina apeleke ule ushahidi bungeni na si kuleta huku uraiani. Kwa maana kwamba sisi tulikuwa tujui nia ya Mpina ni nini. Nia ya Mpina ilikuwa ni kuleta taharuki kwenye jamii, ama ndo alikuwa anahisi anaweza akapata majibu sahihi kutokea bungeni. Kama Mheshimiwa Mpina hakuwa na lengo zuri na ushahidi wake hautakuwa sawa sawa, mimi na imani kile chombo kitaenda kutoa adhabu, kwa sababu yale au mambo aliyofanya ni ya taharuki, ni ya fujo kwenye nchi yetu, lakini spika ametumia busara na hekima kumpeleka kwenye kamati zile za nidhamu za bunge. Kwa hiyo nadhani na imani zile kamati zinaenda kutenda haki kwa Mheshimiwa Mpina. Cha muhimu yeye ni kuhakikisha anapeleka ushahidi ambao unatakiwa na ile kamati. Ndugu wanahabari, naomba niseme ifuatayo. Haya mambo ya kisheria si mambo ya kuwachukulia kimihemko au na jazba. Tunajua bunge ni chombo huru na kuna miongozo kwenye bunge. Unasemaje Mheshimiwa Bashe ni fisadi ikiwa yeye alitoa vibali ili sukari iagizwe ije irescue situation kama hizo? Mambo ya ulanguzi wa sukari, bei kupanda, wananchi wa chini wangeweza kuafford kukimbizana na bei ya sukari? Kwa hiyo mimi ukiniletea hoja ya kwamba Bashe ni fisadi, sijui kuna alama za ufisadi, mimi nakataa. Nia ya Bashe ilikuwa ni njema kuhakikisha sukari inapatikana nchini tena kwa wingi, ili kila mmoja wetu aweze kuafford kununua sukari. Kwa hiyo okay, NFRA kuna wataalamu ambao wanaweza kupambana na majanga ya njaa, wana uwezo wa kusambaza chakula kwa haraka, na ndio maana walipewa dhamana ya kuhakikisha wanatoa vibali vya sukari na watu wapate sukari nchini.